Huko tunakokwenda, ndugu zangu, tunahitaji uzoefu. Wala siwadanganye mtu kwamba uzoefu sio jambo la msingi katika kuikuza na kuipaza taasisi. Tunahitaji uzoefu, tunahitaji networks, tunahitaji nguvu, tunahitaji commitment, yani kujitoa kusikokuwa na mawaa. Nimejitoa kwenye chama hiki kwa kila aina ambayo nimeweza kuifanya, hata Mungu kwangu ni shahidi. Sasa nawaomba wanachadema, tusifanye mchezo wa kupima ukali wa sumu kwa kuionja. Kwa kazi ambayo nimeishaifanya kwenye chama hiki, nashukuru hata wengine katika kampeni wote wanakubali kwamba Mbowe amefanya kazi kubwa. Hakika nimefanya kazi kubwa, na sisi wote ni mashahidi. Tuko hapa Mlimani City leo kwa sababu tumejenga. Natambua na ninyi mmejenga chama hiki, sio mimi peke yangu nilifanya, lakini mimi nimekuwa mtu wa kuunganisha, nimekuwa mtu wa kubuni mikakati. Operation zote za chama hiki unazoweza kuzifikiria zote nimebuni mimi. Mimi ni mtu wa detail. Napofuatilizia jambo langu nalifuatilizia kwa detail. Hata nguo tunazovaa mimi nahusika vile vile kuweka mkono wangu ndani katika kudesign, kwa sababu nina commitment, ninakipenda chama hiki, nakiona kama lulu ya taifa ambayo inapaswa kuenziwa na kukuzwa. Tunakwenda katika uchaguzi, tuna miezi michache. Lazima tukipange chama hiki kijiandae kwa uchaguzi. Lakini wakati tunajiandaa kwa uchaguzi, upande wa pili lazima tutie pressure kwa ajili ya reform za nchi yetu, ili tuweze kubadilisha mifumo kandamizi ya uchaguzi, tuweze kukipeleka chama kwenye uchaguzi, kurejesha heshima ya chama iliyoibiwa kwa kuendelea kupata wabunge, madiwani, mamea na hatimaye tuweze kupata urais wa nchi, kwa sababu Chadema nguvu hiyo tunayo, tunahitaji kuipanga.
Asante, asante. Umalizie, ndo umekwenda.
Nimalizie.
Pia malizie.
Ndugu zangu wana Chadema, hakuna kosa linafanywa la kimkakati kwenye siasa kama kubadilisha jenerali katikati ya vita. Huu ni mwaka wa vita, msifanye kosa la kubadilisha jenerali akaanze kuizoea ofisi ndio muingie kwenye uchaguzi. Nendeni na mtu ambaye amepimika, amezoeleka kwa mikakati na kwa utayari wa kusaidia wengine ili washinde. Huyu ni Freeman Mbowe. Naomba mnielewe kuniamini, hakika sitawaangusha kama ambavyo sijawahi kukiangusha chama hiki kwa miaka 20 iliyopita. Nimededicate life yangu na maisha yangu na familia kujenga chama hiki pamoja na ninyi.